Sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona ukimtazama tu, haleluya, wokovu upweke kwa Bwana. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Ni ombi letu Baba na Mungu wetu katika jina la Yesu ya kwamba tunapoketi, tunaposikiza neno lako, ikupendeze kunena nasi katika jina la Yesu Bwana wetu. Naomba tuketi na niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Antumetu mago Tharaka Nithi, Murungu akumwe. Bwana asifiwe. We are happy to have this service today, and we are also happy to host His Excellency the President and the Deputy President and their leaders who they lead with. We continue to welcome you to this great county and to Magumoni Presbytery. John Mbae ndilo jina langu. Nampenda Yesu kwa kuniokoa na kwa kuniweka na tumaini la uzima wa milele. Nina furaha ya kusimama mbele yenu ili nilete neno, na pia nina furaha kubwa sana ya kuwa nyumbani. Na tumesomewa vizuri sana masomo yetu mawili kutoka kitabu cha Mwanzo na kutoka kwa Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunasoma habari ya kuanguka kwa binadamu, the fall of humanity. Mungu alipowaumba Adamu na Hawa aliwaeleza vile wataishi, ni nini watafanya, ni nini hawatafanya, ni nini watakula, ni nini hawatakula. Lakini naye shetani akaja kwa njia ya nyoka na akayaleta maneno yaliyoleta taswishi katika moyo wa Hawa. Akamuuliza, ni kweli Mungu alisema msikule? Naye akamwambia hapana, hakusema tusikule, alisema tukule hii, tukule ile, tukule ile ingine, lakini kuna ile ambayo alisema tusikule. Na hapo shetani akamwandaa hadi akakubali kula lile tunda na akampatia mumewe na akala. Na alipomaliza kula, Mungu akakuja kuwatembelea kama ilivyokuwa desturi. Na alipokuja kuwatembelea wakamsikia akikanyanga akija, wakajua sasa haya ndiyo masaa ya Mungu, na wakajificha. Na walipojificha, Mungu akawaita. Maana Mungu mwenyewe alijua wamejificha, akawaita. Akawauliza, muko wapi? Adamu, uko wapi? Naye akasema, mimi nilisikia ukija nikajificha. Akamuuliza, kwa nini umejificha?
Nilijiona niko uchi. Akamuuliza, kwani ulikula lile tunda? Ulikula kutoka kwa ule mti nilikukanya? Sasa hapo ndipo mambo yanaanza, na hapa ndipo niko na kichwa cha ujumbe wangu ambacho ni a society of blamers. A society of blamers, ama watu wa kulaumiana. Adamu akamwambia, mimi si mimi, mimi si mimi, ni yule mwanamke uliyenipatia, huyo ndiye unapaswa kuuliza, si mimi. Tunda nilikula, lakini usiniulize, uulize mwanamke uliyenipatia. Naye Mungu.